Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Nasoma Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 28b hadi ya 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali, sura yake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake kutakapotimizwa Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi. Lakini walipokwisha amka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, ilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumeingia katika Jumapili yetu ya pili ya safari yetu hii ya Kwaresma, safari ambayo tulianza kwa Jumatano ya Majivu. Na katika siku hiyo tulikumbushwa kwamba ni safari inayolenga katika mambo makubwa matatu, ambamo ndani yake tunachuma neema ambazo tunazihitaji kwa mahitaji yetu mbalimbali. Na la kwanza ni kusali, la pili kufunga, na la tatu ni ukarimu, na hasa kwa wahitaji kuwasaidia. Huu ndio safari yetu na mfungo wetu wa Kwaresma. Na ndani humo sasa tunaweka mazoezi mbalimbali, lakini msingi mzima ni kwamba tupate nafasi ya kusali, nafasi ya kujifungia na nafasi ya ukarimu kwa wahitaji na kwa wenzetu wote. Jumapili iliyopita tumeona mojawapo ya msingi wa safari hiyo, kufunga, na tumetafakari mfungo wa Yesu wa siku 40. Pengine mvuto hauko katika Yesu kufunga na hatimaye akaona njaa, lakini nguvu aliyoipata Yesu kutokana na mfungo, akaweza kushinda vishawishi. Na kushinda vishawishi ni kushinda safari ya kuelekea kwenye dhambi. Akashinda vishawishi. Tumesikia, tulitafakari shetani alivyomjaribu katika mambo mbalimbali na Yesu akashinda. Lakini msingi wake tunaambiwa alikuwa amefunga siku 40. Kumbe hata sisi pale tena tunaanza kuangalia, kumbe sio kufunga tu, lakini lazima tuangalie matunda kwa malengo, na tunaelewa hata sisi tunayo mengi ya kupambana nayo. Tunafunga, lakini vile vile kufunga kama maandalizi sasa ya furaha, usafi kwa ajili ya mgeni tunayemsubiri kumpokea, ufufuko wa Kristo. Jumapili hiyo ikatupitisha katika hilo.
Msingi mmojawapo wa kipindi chetu cha Kwaresma. Jumapili ya leo inatupeleka katika msingi wa pili, sala, kwamba ni kipindi cha kusali. Na katika kusali vile vile maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo pawe na uhusiano kati yetu na Mungu. Kipindi cha kukaa na kutafakari, tukamwelekezea Mungu sala zetu za kweli. Baada ya tafakari, pengine tumepita vipindi mbalimbali, mahangaiko mbalimbali ya maisha, kukimbia hapa na pale, tunasali ndio, lakini labda hatujawa na utulivu. Mama Kanisa anatupa kipindi hiki tuweze kusali. Msingi wa pili mkubwa. Katika somo la kwanza, sala hiyo ya Abrahamu, baada ya maelekezo mengi ya Mungu, Abrahamu anamwambia Mungu, nitajuaje kama haya unayoniambia ni kweli yatakuwa yangu, yatatimia? Mbona ni makubwa mno? Kama tunavyosali katika Injili tunamsikia Petro anasali, Bwana, ni bora sisi tukabaki hapa pazuri mno, na sisi tutajenga vibanda, kimoja chako wewe, cha Musa na cha Eliya. Na mwandishi anamalizia kwa kutuambia wala hakujua alikuwa anasema nini. Sala yangu na yako, mara nyingi katika mahangaiko yetu tunasali, lakini inawezekana katika kugubikwa na mahangaiko ya kibinadamu ya maisha na matatizo mengine, au sala yetu ni kama ile ya Abrahamu, baada ya Mungu kuwa ametupa kwa ishara nyingi na watu wengi uhakika wa kututekelezea yale ambayo sisi wenyewe pengine tumeyatamani, pengine sala zetu zimekuwa za kurudi kwa Mungu na kumuuliza yanawezekanaje, badala pengine ya kufanyia kazi kwamba sala zangu hizi ni pamoja na wakati, kuipa sala muda, kuingiza sala katika mpango mzima wa maisha, na sala vile vile ikaakisi uhalisia wetu. Uhalisia wetu. Wewe kama ni mama, usali sala za mama, sala za kike, achana na sala za wababa. Kama ni baba, usali sala za baba, mwanamume, baba wa familia, mwanamume mtu mzima. Kwa hiyo zina muda. Sala hii ya Abrahamu litakuwaje hili? Baada ya Mungu kuwa amemhakikishia ni kwa ajili yako, anamwambia inawezekanaje? Nitajuaje? Mungu ndiye anayekwambia. Kama unasema nitajuaje, ni kwamba basi hata wakati unaomba ulikuwa na mashaka, huna uhakika kile unachoomba kama kweli ni chako. Sala. Na wengi ndugu zangu, pengine hata askofu, hata padri, watawa na ndugu zangu waamini, kuna nyakati tusidanganyane, lazima utapita hatua hiyo. Sala yenye mchanganyiko na vionjo vyako. Na mara nyingi ni sala ambazo unataka kama afanye hapo hapo, atekeleze hapo hapo. Ni sala ya binadamu. Abrahamu anasali kulingana na hali yake. Petro anasali mbele ya Yesu kulingana na hali yake. Wamechanganyikiwa.
Wewe umepigwa usingizi, tunaambiwa wamezidiwa usingizi. Unaamka kutoka usingizini, giza. Siamini kama Yesu alikuwa anatembea hata na tochi. Giza juu ya mlima, alafu unakuta pamekuwa peupe. Ni wazi kwamba kama binadamu inakutoa katika mwelekeo, unaweza ukatamka lolote, na ni afadhali. Siku moja tulikuwa tumekaa tunaongea tu vizuri, ikapiga radi kubwa, yaani tulishtukia mwenzetu amesimama pa. Sasa nini sasa unataka kufanya? Hapa akamaliza akakaa, tukadhani anakufa. Hii ni kitu ambacho kukitegemea, mlipuko ule wa radi unatisha. Kwa hiyo ni mahangaiko kama sisi, lakini tusali katika hata mahangaiko hayo yana ujumbe wake. Na unaona Yesu wala hakumjibu Petro maskini, ila anajua hajui anachofanya. Sasa ni nini pale tunapokuta sala yetu inazongwa na ubinadamu na mahangaiko yetu? Somo la kwanza, Mungu anamwambia Abrahamu, andaa sadaka ambayo mimi nitaila. Chukua ndama, chukua hiki, chukua na ndege, wakate. Sasa hii ndilo jibu la sala kutoka kwa Mungu, ambalo wengi mara nyingi hatufiki mwisho wa sala zetu. Hebu sali afu jiulize katika nafsi yako, Mungu ananitaka nini katika mazingira yangu, hali yangu, kazi yangu, jinsia yangu leo? Abrahamu anaambiwa kitu chepesi, na alikuwa navyo hivi vitu. Wewe chukua hao ndama, chukua hiki, chinja, kata, weka, na uviweke kipande kimoja dhidi ya kingine. Hakuna sala isiyo na maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu ni utendaji ambao uko ndani ya nafsi yetu. Na kama tunahangaika katika sala ni kwa sababu tunafunika upande wa pili wa sala, kusikiliza Mungu anatutaka nini. Na ndugu zangu, tusidanganyane, hilo tunalo hata kabla ya kusali. Kama ni mwanafunzi, Mungu nisaidie nifaulu mtihani, ndiyo, lakini unajua mtihani unafaulu kwa kusoma. Kama ni mgonjwa, Mungu niponye katika ugonjwa wangu, ndiyo, lakini tumeishaelezwa na Mungu ugonjwa unapona kwa dawa, tena kwa dozi sahihi ya muda wake. Nje hapo ni kutomsikiliza Mungu. Kama unahitaji mavuno mazuri, ni kulima kulingana na kiwango, kwa msimu wake na kwa mazao ambayo tunaambiwa katika eneo hili, haya ndiyo mazao yake. Unatifuatifua tu hapo, unamwaga mpunga, unataka uvune mpunga, hakuna mbuga. Halafu huko ndiko kusikiliza. Abrahamu anaambiwa weka hivyo vipande kimoja dhidi ya kingine, na anajiongeza anasema Mungu hayuko katika tai. Wale ndege walitaka kuja kula ile nyama, akawafukuza mpaka pale alipojihakikishia hapa sasa ni Mungu. Upande wa pili wa sala, kusikiliza. Sala ya Petro inajibiwa na sauti ya Mungu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Sikilizeni. Na kusikiliza huko ni kama sauti hii inawarudisha katika sura ile ya 9 ya Injili ya Luka, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 28 hapo tuliposoma.
Ni sura ambayo Yesu ametenda mengi. Katika sura moja hiyo amewatuma, amewachagua, amewatuma, amewapa nguvu ya kwenda kuhubiri na kuponya wale mitume. Wanakutana na upinzani wa Herode, wanakutana na swali la Yesu, kama nimewatuma mkatenda na mkafurahi, mnanijua mimi ni nani? Majibu anayompa si ya kwao, wanampa majibu ya Herode. Wengine wanasema Elia. Herode alikuwa ameshasumbuka, anasema Yesu mimi Yohane Mbatizaji nishamkata kichwa, huyu anayefanya haya ni nani? Labda Elia amefuka au mmoja wapo manabii wa kale. Na unaona mitume wanajengea katika yale ambayo si ya Yesu, si mafundisho ya Yesu, wanaokota ya mtaani. Herode anataka kuharibu hali, lakini wanapoulizwa mimi ni nani, majibu analeta Herode. Na Yesu ameshawafundisha, amewapa na nguvu. Petro tu anasema wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu anamwambia heri yako, ila ni kazi ya Roho Mtakatifu. Amesikiliza sauti ya ndani. Wanamaliza hata anawalika njoni mpumzike huku. Wanamaliza hawajapumzika, wanatokea watu. Yesu anataka kwenda kusali, watu wanamfuata, anakwenda anawafundisha. Sura ya 9 imejaa kule, anawalisha na chakula wale watu 5,000. Mazingira hayo yote. Sasa ni kama Mungu anafupisha tu, anawaambia hivi, mnaposumbuka hapa, ile safari yote kule mmeielewa? Alafu hata yale mazungumzo ambayo Yesu alikuwa anazungumza na Elia na Musa yalikuwa kinyume na hali walioiona, pamejaa utukufu, lakini wanaongelea kuhusu kufa kwa Yesu, tena kwa mateso msalabani, na kutakakotokea na mahali wanasema ni Yerusalemu. Si ajabu woga huo wa kurudi sasa kuianza baada ya kusali. Umepokea wajibu, unarudi kuanza safari, na hasa utakapogundua sala yako inakupeleka katika njia ya msalaba. Utukufu upo, ameonyesha kama vile vile alivyotuonyesha utukufu kwa kushinda vishawishi Jumapili iliyopita. Utukufu wa leo ni ile kuonja sasa utukufu wenyewe ule wa mbinguni na kuwaona watakatifu ambao walikwisha kutangulia. Wanahakikishiwa kama ambavyo sisi tumehakikishiwa hilo. Utakuwa ni muumini Mkatoliki wa ajabu kabisa ambaye hujui uwepo wa watakatifu, uwepo wa Mama Bikira Maria, na kumtumia kama sehemu sasa ya msingi ya sala yako. Kwa pamoja na sala zetu kuwa na hali yetu ya kibinadamu na kudaiwa kweli tuisali katika hali tulionayo, matatizo tulionayo wakati ule, mazingira tulionayo, kazi tulizo nazo, furaha ulizo nazo, majukumu na matarajio, haya yote yawe sehemu ya sala kama binadamu, lakini kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana katika sala moja wapo inalosisitizwa kipindi hiki cha Kwaresma, mahusiano yetu na maandiko matakatifu. Tusome Biblia takatifu kwa moyo wa tafakari, kwa moyo wa sala, iwe sehemu ya hiyo kufunga, kusali na ukarimu. Tusije tukayafanya hayo kabisa tu katika hali ya kibinadamu. Mungu anageuzwa kama anadaiwa, au yale ambayo walikemea. Yesu mwenyewe anakataza, msifunge kwa ajili ya majionyesho, msisali kama wanafiki katika hali yenu. Unafiki ni kukataa hali halisi ulionayo. Una majonzi, unalia, wanaingia watu wanajidai kucheka, ni unafiki. Hata huyu nimtabasamia, anajua kabisa huyu mtu alikuwa analia sasa hivi. Onyesha majonzi yako.
Unasali kwa sababu una furaha. Ni unafiki kuonyesha una huzuni wakati unafurahi, eti kwa sababu tu ni Kwaresma. Sasa Kwaresma umeshinda bingo, kwani hujazipata? Onyesha furaha yako, lakini sasa wajibu wako wanaosubiri mafanikio yako, unaitwa katika ukarimu kushirikiana nao. Furahi kwa sababu umepata mafanikio. Umepata mtoto kipindi hiki cha Kwaresma, unataka umpokee nini? Kwa kilio? Tunafurahi mtoto amezaliwa ndani ya familia, ni Kwaresma ndio, lakini katika sala. Kwa hiyo mazingira hayo. Sasa Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi katika somo la pili, anakumbusha hilo sasa kwamba sala zetu zitufanye yani mpaka sisi wenyewe tujione ninastahili mimi kuwa shahidi kwa watu, si kwa unafiki. Paulo anasema nifuateni mimi, mnifuate mimi. Ndugu zangu, mnifuate mimi. Ni swala gumu sana kukufika mahali kweli ukajikubali na ukaambia mimi ndiye mfano. Lakini anasema ili uweze kufikia hatua hiyo, anasema wapo tena na wengine, watazameni na hao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa sisi. Kumbe utakatifu wa kipindi hiki katika kufunga, katika kusali, lazima vile vile kwa ukarimu waguse na wengine, uwe mfano. Usali mpaka uwavute watu wengine vile vile katika sala. Kwenda wapi? Uwepo wako katika jumuiya ni sala ya kwanza. Majitoleo yako kwa watu wenye shida, wahitaji, ni sala ya kwanza. Sala yenyewe ndio iwaambie watu nifuateni mimi, kwa sababu watu wanaona, na watu huwa tunaongea, mbona fulani jamani tumeshindwa kumfuata fulani, jamani tumuige fulani, kila leo yuko kwenye jumuiya hii. Haya maneno ya Paulo sio magumu hivyo, yanaongea yenyewe, na hayo yako katika wajibu zetu za kila siku. La pili ni misaada ambayo tunayo. Paulo anasema sio mimi peke yangu, mkawatazame na wao watendao kwa kufuata mfano tuliowapa. Kwa hiyo linatoka sasa hata sala kutoka kuwa swala la binafsi liende liguse jamii, liguse jumuiya. Hii ndio Kwaresma. Hii ndio Kwaresma ndugu zangu, na ndio mwaliko ambao leo Kristu mwenyewe anatuletea. Tutaliweza hilo katika kusikiliza, na kusikiliza kukubwa ni kusikilizana sisi kwa sisi, kusikilizana katika mahitaji yetu, katika mipango yetu, kusikilizana. Na sura hiyo ya kusikiliza na kutenda na tamaa hata yetu. Leo tunasimama hapa tunasema njoo askofu tusali, tunataka kanisa letu tuliwekee mabenchi. Nani anaweka? Paroko, askofu. Mimi nikiwapa benchi moja, yani kweli mniombee, mshukuru Mungu kweli, si ndio? Mnategemea nimekuja leo kuwaletea mabenchi? Mimi naishi kwa tegemeza jimbo, nategemeza jimbo, mnatoa ninyi, si ndio? Wengine mpaka wanakimbia jumuiya ndogo ndogo, kuna tegemeza jimbo. Ndio hizo za kumtunza askofu na jimbo na kazi zote zinazoendelea. Alafu mniite hapa kusali, mje mniombe madawati. Ni nani atatupa sasa leo mabenchi? Kwa mfano tujiulize. Tumekuja tuna tamaa ile ya Petro, tujenge vibanda hapa kila moja, tujaze madawati humu, ndio mabenchi kama hayo eti. Ndio hayo paroko, ndio hayo. Yatawaumiza. Mti gani huu? Mninga.
Alafu mnauchonga chonga na mapambo mnaupunguza na nguvu. Mngetengeneza vibenchi vya kukalia vya kawaida kama vya wanakwaya hivi, visivyo na cha kuegemea, labda tungeenda haraka. Ni sisi. Kwa nguvu gani? Ya sala. Hata kama ni ile sala ya Petro ya kutojua anasema nini. Mabenchi na kazi tutakayofanya iakisi sala zetu, na sala zetu ziwe hizi. Unapofunga macho ukasali, hebu tamani uwe unaliona kanisa hili lenye mabenchi yote, na si kwa ajili ya sifa nyingine. Petro anatamka hivyo kwa sababu yuko katikati ya utukufu, na tunafanya hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama kweli leo tukiona kila mtu akaona kwamba kanisa hili limejaa mabenchi ambayo tunataka yajae, basi tunarudi ni nani? Unaona, Petro pamoja na kwamba hakujua anachosema, anataja wale. Tunachotaka ni utukufu wa Mungu uonekane, ubaki hapa. Hakutaja yeye, hakutaja Yohane, wala hakutaja Yakobo. Ni kama wangebaki nje, kwa sababu wakati ule anaona wao ni watendaji. Kumbe sala zetu ziwe na matendo, na ndio hilo ambalo tukimsikiliza Mungu, matendo yapo. Kristo amekwisha shinda, amekwisha tuonyesha ukarimu ni njia mojawapo ya kulijenga kanisa. Ukarimu. Na ndio maana kila mmoja wetu katika kipindi hiki, na mmeitisha kipindi kizuri cha Kwaresma, hebu leo tutoe, leo tuingie katika majukumu yetu, sio tu ya mabenchi, lakini majukumu yetu ya Kikristo kama sehemu ya sala zetu, kama sehemu ya sauti ile ya Mungu ambayo tunaisikia sasa inaingia katika uhalisia. Ni Mungu anayetaka kanisa hili liwe na viti vizuri vya kukaa na watu wakamtafakari vizuri. Ndiye aliyetuelekeza tukajenga hili. Nani alikuwa anawaza afya ya wagonjwa hapa kuwa na kanisa kama hili? Tulikuwa tumetosheka, tuna kanisa letu pale, si ndio? Tukataka kujenga kanisa hili kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa sauti ya Mungu iko katika maisha, lakini lazima iwe matunda vile vile ya sala zetu, zile zile za kibinadamu, na mara nyingine hata zina harufu ya tamaa ya kibinadamu. Petro anavutiwa na uzuri, anataka amshikilie Elia pale, amshikilie Musa, na Yesu abaki pengine katika utukufu, sio tena habari za kurudi kwenda kubeba msalaba na kufa. Yeye anasema atajenga. Kwa hiyo ndio maana tunaposali kama binadamu na tamaa zetu, lazima sasa tuone vile vile njia ya kufika. Na ndio maana tumshukuru Mungu kwa yote ambayo tunayatenda kwa ajili ya jina lake, lakini tuendelee kusikiliza sauti yake. Na Paulo anatuambia iko kati yetu wale ambao sisi tumewaandaa, tumewatafuta, tumewaweka kwa ajili ya ninyi. Kila mtu aonje yupo kwa ajili ya mwenzake. Na katika utimilifu huo Paulo anasema wazi, Yesu Kristo anashinda kila ubatili, umaskini, tabu zetu, unyonge, tupate kufanana na mwili wake mtukufu. Kwa hiyo tumuombe Mungu aendelee kubariki safari yetu, sala zetu zijifungue katika matendo, matendo hayo iwe ni sauti ya wengine kumsikiliza Mungu kwa sababu ya utendaji wetu. Na hivi tutakuwa tunasikiliza sauti ya Kristo ambayo inaleta sauti ya Mungu, na ni njia yetu ya kufanya Kwaresma hii na safari ya kuelekea katika utukufu tunaotamani. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Kwaresma, tuendelee kutafakari matendo yake makuu, lakini tuwe sehemu sasa ya matendo hayo Ambayo yeye anayataka kwetu, na hivi safari yetu inaendelea kuwa mikononi mwake. Tumsifu Yesu Kristo.